Maji kwa kawaida mshukiwa anapokamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi kwa kosa fulani, yeye huenda akaachiliwa kwa kulipa bondi au kuzuiliwa hadi atakapofikishwa mahakamani. Lakini je, pesa taslim ambazo mshukiwa hulipa katika kituo cha polisi kama dhamana hupelekwa wapi au nani huzihifadhi? Basi katika hali ya kutatanisha, OCS wa kituo cha polisi cha Molo kaunti ya Nakuru Ann Kanori anadai kwamba fedha alizopokea kama dhamana kutoka kwa washukiwa, yaani cash bail, shilingi 320,000 pesa taslim ziliibwa nyumbani kwake na mfanyakazi wake nyumbani, yaani kijakazi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi eneo la Molo Samuel Mukusi alisema kwamba wizi huo ulifanyika pale OCS huyo wa kituo cha polisi cha Molo alipokuwa anahamisha baadhi ya stakabadhi za kazi kwenda nyumbani kwake, kwani kituo cha polisi cha Molo kinaendelea kufanyiwa ukarabati.
Wetu wa DCI tunafuatilia, najua mwishowe msichana atashikwa, lakini ile kitu mbaya ni kuhusisha watu wengine ambaye hawakuhusika kwa vile nimeambiwa kwa social media.